Ama leo tutaeleza kwamba khamsu alamatin idha raaitaha fafaham annaka min ahli alkhair au min ahli aljanna. Khamsu alamatin, alama tano, idha raaitaha, ukiziona hizo alama unazo, fafahamu, elewa, annaka, kwamba wewe, min ahli alkhairi, ni katika watu wa kheri, au min ahli aljanna, au ni katika watu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika hao. Hatuwezi kutaja alama zote tano leo, tutahitaji alama moja tu kwa mafunzo ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna alama tano, idha raaitaha, ukiziona, fafahamu, moja kwa moja jijue kwamba annaka, kwamba wewe min ahli lkhairi au min ahli ljanna. Kwanza ni hubu sala, ni mtu kuipenda swala. Alama ya kwanza, ukijiona kwamba wewe ni katika watu wanaopenda swala, kwamba pale inaposikika adhana uko tayari kuacha mambo yako yote, adhana ikapenya moja kwa moja mpaka katika uketo wa moyo wako, ukaona mambo nilionayo si kitu, basi fafahamu, elewa kwamba wewe ni katika watu wa kheri. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, wajuilat qurratu aini fi salah, wajuilat qurratu aini fi salah, na imewekwa furaha yangu mimi, furaha ya jicho langu, fi salati, imo ndani ya swala. Huyo ametueleza ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Swala ni kipenzi na faraja ya nafsi. Kauli hii ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inatoa taswira ya swala kama vile swala ni mzigo wa kiibada, bali alipenda kwa dhati, na hii ndiyo sifa ya kila mtu wa kheri. Mtu yeyote wa kheri anapokuwa muda wa sala umekaribia, hata kama ni katika salatu subhi, basi muda ule usingizi unakatika, awe alikuwa katika jambo gani, katika jambo gani, na akisikia hayya ala salah, hayya ala falah, basi mtu huyo, moja katika alama kwamba wewe ni mtu wa kheri, basi ni lazima utayaacha yako yote na utakimbilia ule wito. Na hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hiki ni kipimo cha upendo wa Muislamu kwa Mungu wake, ni kipimo cha upendo wa Muislamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jinsi anavyompenda Mungu wake. Na ndiyo maana mtu wa kheri anaposikia adhana kama tulivyosema, basi jambo lile, adhana ile inaingia katika uketo wa moyo. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kule katika Suratul Anfal ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli, enyi mlioamini nyie, inshallah Mungu atujalie kuwa ni katika walioamini, itikieni wito wa Mungu na wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha daakum lima yuhyikum, pindi wanapokuiteni katika lile linalokupeni uhai wa kudumu, uhai wa kheri, uhai ulio na radhi za Mungu, itikieni. Ala alasafi shadidi alyawm, masikitiko makubwa ndugu zangu Waislamu kwa leo ni kwamba ibada ya sala imekuwa ni ibada ya kudonoa. Tunasali katika nyakati tunazozitaka, tunasali vile tunavyopenda wenyewe. Kwa hiyo ni wajibu sisi, hamu yetu kubwa na tunavyoona katika mioyo yetu sisi, na wallahi kila mmoja anatamani akawe bega na bega pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Kwa hiyo moja katika ishara inayokuwezesha kujitathmini mwenyewe, je, ibada huwa ibada ya swala ni ikoje kwangu? Kwa sababu ibada ya swala haina mkutano, kwamba mimi sasa siswali kwa sababu nina mkutano, mimi siswali kwa sababu nina jambo hili, mimi siswali kwa sababu. Ikifika wakati wa swala, wewe mwenyewe unaona mwili wako hauko sawa, nafsi yako haiko sawa, ni mpaka umalizane, umwelekee Mungu wako, japo la uso lisujudu katika ardhi, ndipo hapo sasa unapojisikia umejisikia wepesi, umekuwa ni mtu katika watu ambao sasa najisikia vizuri katika mwili. Hivyo ndivyo ambavyo ametuelekeza Nabii Muhammad. Fasalah tu'tabaru min a'zami al-ibadati allati tuhyi al-quluba wa tamnahuha al-haya ar-ruhiyya. Swala ni katika mambo yanayozingatiwa makubwa sana katika ibada, ni katika ibada kubwa sana swala. Swala, angalia.
Labda utokwe na akili, lakini madhali una akili timamu, hata kama huwezi kusimama ukae, kama huwezi kukaa ulale, hata kama uko vitani unaambiwa uswali, hata kama upo katika uswali. Na swala mpaka imewekwa utaratibu, kama huwezi uko safarini ukusanye, ima jamu taakhir au jamu takdimi, ukusanye. Si jambo la kulitizama tu na watu wakachukulia kwamba swala ni jambo la kawaida. Inshallah, hii ni alama ya kwanza katika alama tano, kwamba katika alama tano ukiziona alama hizo unazo katika moyo wako, na wallahi furahi, wewe ni katika kipenzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mungu akatujalie tukakusanye tukawe katika kundi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah alwahid alahad alfard samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala wa man yu'min billah yahdi qalbahu. Wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خصيصا منهم ذو الأصل العريقة سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اجعل أمورنا بأيدي أخيارنا ولا تجعله بأيدي أشرارنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل ويفعل السفهاء منا. اللهم اغفر لنا خطيئاتنا وجهلنا وإسرافنا في أمرنا وما أنت أعلم به. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت يا رب العالمين. خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها إنك وليها ومولاها. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جملنا بالعافية وسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة.